Sifa ya kuwa mkuu wa shule, mkuu wa taasisi ni kuhakikisha kwamba una maarifa, una zile skills zinazohitajika ili uweze kuiongoza hiyo taasisi ambayo ni shule. Na tunafahamu taasisi ya shule sio tu mkuu wa shule pamoja na walimu. Taasisi ya shule ina wanafunzi, ina jamii inayoizunguka shule, ina walimu, ina wazazi na wadau wengine kuanzia ngazi ya wizara mpaka kwenye mwalimu wa darasa mpaka kwenye kijiji. Kwa hiyo lengo la kujengeana uwezo ni kuhakikisha sasa tunatambua nafasi mliokuwa nayo ili kuisaidia nchi iweze kutimiza malengo yake ipasavyo, malengo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kidiplomasia na kadhalika. Hivyo nyinyi ni sehemu ya maendeleo ya nchi. Kama nyinyi mtalegalega, kama hapatakuwa na uongozi imara kwenye sekta ya elimu, ina maana maendeleo ya nchi haya yote yanayoongelewa, tunaongelea mipango ya maendeleo ya nchi 2025, 2050, yote itakuwa hamna kitu. Lakini shule kama nilivyosema, shule ni jamii. Shule ni jamii na ina reflect, inaakisi jamii kubwa. Jamii kubwa inaweza ikawa ya kijiji, inaweza ikawa ya kata, inaweza ikawa ni taifa. Kwa hiyo lazima mtambue kama mnaakisi jamii kubwa, lazima pia mtambue malengo makubwa ya jamii kubwa. Lakini walimu wakuu wanapaswa kuwa na maono. Kila shule ina maono yake, ina vision. Tumesikia hapa tumeongelea mpango wa maendeleo ya shule. Mpango wa maendeleo ya shule, hayo ndiyo maono ya shule ndani ya mwaka, ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 5 na kadhalika. Na tumejipanga vizuri kutengeneza mipango ya maendeleo ya shule zetu. Lakini mipango ya maendeleo ya shule lazima iakisi mabadiliko. Wote tunafahamu sasa hivi kuna mabadiliko ya kisera na kuna mabadiliko ya kimitaala. Sasa tunapotengeneza mipango ya maendeleo ya shule, je, inaakisi mabadiliko yanayoendelea ndani ya Wizara ya Elimu na taifa kwa ujumla? Kwa hiyo lazima tuiangalie sera kwa upana wake, mabadiliko ya kimitaala kwa upana wake, na tuone kila mmoja wetu kama viongozi watafanya mambo gani ndani ya shule na kutimiza haya yote ambayo tunaongelea. Lakini performance ya shule, tunakuja siku zote tunaongea na tunawapa shida sana mgeni rasmi. Nafikiri wewe ni watu ambao mnapata shida sana kwenye taasisi hizi mnazoziongoza. Unaweza kumkuta mkurugenzi anapata changamoto, mheshimiwa mkurugenzi anapata changamoto ya kubadilisha walimu wakuu, amtoe shule moja ampeleke shule nyingine. Lakini kigezo kikubwa cha kumtoa shule moja kumpeleka shule nyingine, unaweza kukuta shule moja haiperform vizuri, haifanyi kazi vizuri, lakini walimu hawa hawa wakuu wote walibahatika kupata mafunzo kwa wakati mmoja, mafunzo yanayofanana na si ajabu yana resources zinazofanana. Lakini inapokuja kwenye matokeo, unashangaa shule moja inafanya vizuri zaidi kwa uwezo ule ule, kwa resources zile zile, na shule nyingine haifanyi vizuri. Tumekuja tumeona kwamba kuna mporomoko wa maadili yanayotokea kwa kila siku, lakini mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba maadili haya yanakuwa mazuri ni sisi wakuu wa shule. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunasimamia maadili, tunasimamia uzalendo kupitia uongozi wetu kama wakuu wa shule. Lakini wizara inategemea kwa kiasi kikubwa sana kupata takwimu. Nafikiri pia Mheshimiwa mgeni rasmi wamepitishwa kuhusiana na masuala ya takwimu. Maamuzi yoyote ya kisera, ya kimitaala, ya kimipango, ya kibajeti, yote hayaanzii kule juu, yanaanzia huku chini. Sasa taarifa za kitakwimu tunazozitoa kama hazitapelekwa ipasavyo, hazitaakisi uhalisia, mwisho wa siku mipango mikubwa ya nchi inaweza ikawa mipango ambayo haina uhalisia. Lakini jumuiya za wazazi mashuleni ni sehemu ya msingi, ni sehemu muhimu sana. Katika shule zetu nyingi za serikali tumekuwa na mtindo wa kutokuzipa thamani kubwa inayotakiwa jumuiya za wazazi. Jumuiya za wazazi ni sehemu muhimu na hatutakiwi kuzikwepa. Sisi kama viongozi tusiwe wachoyo, tusiwe wachoyo kwa kupeana mbinu na njia ambazo zinasaidia taasisi zetu kukua. Kwa hiyo nyinyi wakuu wa shule, kwa mafunzo haya kuna kipengele kinachohusiana na ubora ambacho nina uhakika mmepitishwa na mkichukue seriously kuhakikisha kwamba mtakaporudi swala la ubora linazingatiwa. Ubora kuanzia kwenye masuala mbalimbali, ubora kwenye usimamizi wa rasilimali, ubora kwenye ufundishaji na ujifunzaji, Ubora kwenye kusimamia miradi, ubora kwenye kuhakikisha wanafunzi wanasoma vitu vinavyoeleweka.
Mimi na uhakika hao walimu mmeyasikia. Mmefundisha toka jana, leo na kesho. Tumetoka tukabadilike. Nimefurahi kusikia kwamba umesema ofisi ya mwalimu mkuu ni kioo. Si ndio jamani? Sasa sitegemee kama nitakuja ofisini kwako tena mambo shega la bagana. Hapana. Kwa kutoka mafunzo siku ya leo nihakikishieni kwamba tutabadilika na mimi nitakuwa mwalimu wenzenu, nikipita nitakuwa nawakumbusha. Sawa? Hapa umejifunza kuhusu uongozi na usimamizi wa utawala wa shule. Mungu kiongozi hapa. Hapa ndio nasisitizaga hivi. Shuleni kwako ukitaka ufaulishe upende walimu wako wote. Utawala bora, si ndio? Kingine tuweze kumbukumbu shuleni. Amewafundisha vya kutosha, tutakumbushana na mkaguzi wanapita katika shule zetu. Tutaelekezana sisi kwa tutakumbushana. Kwa hiyo umeshaelekezwa, mhakikisheni mnaweka vitu sawa sawa. Takwimu mmefundishwa. Tukabadilike. Tukataka takwimu afisa elimu takwimu kule anabakishana na nyinyi. Nafikiri tumeshajifunza, si ndio? Ustawi wa usalama wa wanafunzi. Tumeona mmomonyoko wa maadili huko. Jueni nyie mnakaa na wanafunzi muda mrefu kuliko wazazi. Kwa hiyo hawa watoto mwatunze. Ushirikishwaji wa jamii na kutatua malalamiko. Umeona? Malalamiko yako aina nyingi. Walimu utakuta mtu amechapa mwanafunzi wake, mzazi amekuja pale, mpokee. Sio anakuja tena unamtimua. Sitegemei tena niseme kwamba hamtatekeleza. Kwa hiyo niwaambie kwamba tuwe na tija. Yaani haya ndio leo ni matunda mbele yetu.